Dini hii, tufanye kazi ya tablighi ili tupate nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya tena mara ya tatu, eh? Mara ya tatu sasa ndiyo akazama zaidi, alivyoona kwamba sasa anapotea, mnyama wake ameshaingia ndani ya ardhi wote, yeye kabakia shingo tu. Akamwambia Mtume shahada mara tatu, mimi sasa ukinipa amani sirudi tena. Mtume akamwombea dua, asema haya bwana, natoka, Mwenyezi Mungu mtoe huyu mtu ndani ya hii balaa. Akatolewa akapanda juu. Alipopanda juu akaelekea Maka, hakutizama tena hata nyuma, hakutizama tena. Kwa hivyo tunasema maneno ya Allah hivi ndio yanavyokuwa, entansurullaha yansurukum. Allah hana shida, hana tabu, alimnusuru ndani ya nyumba yake Mtume kupitia usingizi. Entansurullaha yansurukum, alimnusuru ndani ya pango kupitia njiwa na kupitia buibui. Entansurullaha yansurukum, alimnusuru hauko majangwani kupitia nini? Kupitia ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu, nusura yetu sisi ipo kufanya kazi ya Mtume. Tukifanya kazi ya Mtume, Allah ameshasema mahfumu ya aya, atatufanya tuwe makhalifa, atatufanya tuwe watawala, tuitawale hii dunia. Na akasema kama tutakataa, kama Waislamu watakataa kuitetea hii kalima ya la ilaha illallah, kuitangaza la ilaha illallah, wakikataa, basi Allah anasema mafumu ya aya, nitaleta watu wengine wataitetea hii kalima ya la ilaha illallah, na watafanya hivyo bila ya kujali lawama za wenye kulaumu. Lakini sisi sasa tujiulize, ikiwa sie wote tutakataa mpaka Allah alete watu wengine ambao watainusuru dini na wala hawatojali lawama za wenye kulaumu. Sasa je, mablaghi yetu sisi, makazi yetu sisi itakuwaje?